Picha ambayo ili trend ya siku ya mechi ya Simba ni kwamba mimi ni Simba, ni kwanza mimi ni shabiki na mimi ni mwanachama, ukiacha kwamba mimi ni mjumbe wa bodi ya Simba, lakini mimi ni shabiki wa Simba. Mimi napata uchungu, uchungu unaingia, yani nakuwa nashindwa hata kula, nashindwa hata kuongea, yani nakuwa napata feeling yani unajua unapata feeling uchungu, na malengo yetu ya Simba yalikuwa hii klabu bingwa Afrika tufike sasa hivi tufike nusu angalau finali. Ndio ilikuwa malengo yetu, au nusu finali, kwa sababu safari tufika robo finali. Kwa hiyo ile kutolewa mapema round, yani round ya kwanza tu tumetolewa, hata ungekuwa wewe. Kwa hiyo mimi nimekaa uwanja wa Taifa pale mpaka saa 7 usiku.
Usiku ilikuwaje baada ya matokeo pale?
Yani mimi nilikuwa yani hata siamini kwamba ndio hii timu ya Simba, ndio hii timu ya Simba inafanya vizuri, ndio hii timu ya Simba yenye kikosi kipana, ndio hii timu ya Simba pendwa ambayo wachezaji mwekezaji amewekeza kikamilifu, yani wamewekeza kikamilifu kwenye kwenye kuihudumia Simba nini kambi. Ukiangalia Simba walikuwa South Africa, wamefanya training muda mrefu, wanakaa vizuri, wanalipwa vizuri, then tunatoka raundi ya kwanza. Kwanza hata kingine nilikuwa naona mimi kama naona uchungu. Je, yule mwekezaji wetu ambaye anatoa ile cash, Mohamed Dewji Mo alikuwa katika hali gani? Lakini nafikiri kuanzia leo yuko okay. Naona yuko so, kwa hiyo tunachofanya sasa hivi tunaendelea kupambana tu, tusirudi nyuma, tusirudi na katika mchezo, unajua kwenye mchezo mpira, hasa mpira wa mguu, kuna matokeo, kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kudraw. Kwa hiyo yote ni matokeo, haiwezi kutufanya sisi Simba turudi nyuma. Kwa hiyo tunajipanga mipango mingine ya kuweza Simba iendelee kufanya vizuri.